Magumu sana guys. Mambo ya kiroho ni mambo magumu na inawakwa kwa njia ya kiroho ama inafanywa kwa njia ya kiroho. Wewe kama hujui mambo ya kiroho unaweza changanyikiwa sana, ama unaweza sikia watu wakiongea mambo unashindwa ni mambo gani haya yenye hayaeleweki. Guys, ukiwa pale mnajua na mnakumbuka vizuri sana True K alikidnapiwa na akaingizwa kwa hizi chama mbaya. So watu wako hiyo process ya kutafuta Director Jay. So kuna huyu ndugu ya Director Jay ambaye anatumika. So anajaribu kuambia watu kwa kuwa Director Jay wakati aliingia pale kuna madhabahu alifanyiwa ya kiuchawi. Hiyo madhabahu ndio imemfunga huko. Lakini Mwenyezi Mungu ako na nguvu, ako na mamlaka, ako na authority ya kila kitu. Hakuna mahali Mungu wetu hawezi kaingia. Kwa ile madhabahu amefanyiwa, wanafanya ya kwamba wao wenyewe wanafaa wafanye, wafunje zile madhabahu ili aweze kuwa huru na kuweza kutoka pale. Na wanaambiwa vizuri, kuna muda ambaye amepewa. But nashukuru Mungu kwa sababu maandiko inasema ya kwamba Mungu wetu ako ready kututoa mahali tuko, hata kama tumetandikiwa vitanda kwa ibilisi ama kwa shetani. Ako na nguvu na ako na mamlaka za kututoa huko. It doesn't matter umekaa huko miaka ngapi, it doesn't matter wamekufunga huko miezi ngapi, wametoa madhabahu kiasi gani. Mungu ako na uwezo wa kukutoa mahali pale, no matter the situation. Maskini Jay anaumia, lakini huyu ndugu yake mwenye anatumika anakuja anaambia wale ma DCI, mtamuona lakini hamutaweza kumpata. Ndio huyo mtamuona, lakini kwa sababu hawamuamini na wanashindwa, huyu anasema nini? Ati tutamuona lakini hatutaweza kumpata. Utamuona tu na hii macho, hii macho ambayo inaona, hii macho ambayo inakuangalia, ndio utamuona nayo. Lakini spiritual, macho ya ndani inaweza ona na ielewe kunaenda aje. So guys, walikuwa wanaambiwa nendeni mahali fulani, hapo ndipo mtamuona akisafirishwa kupelekwa bahari ya saba, lakini walichanganyikiwa. Wisdom ni kitu ya maana, na sio wisdom ya vitabu, sio wisdom ya karamu, wisdom, spiritual wisdom. Wakati waliambiwa hivi, Mr. George ama DCI anaelewa haya mambo. Ukiambiwa kuna nyumba chini ya bahari, unaweza how nyumba inaweza kuwa chini, unabishana how nyumba inaweza kuwa chini ya bahari, lakini in spiritual unaelewa vizuri sana. Amepelekwa baharini, yes, anaweza pelekwa baharini, spiritual ina work. Lakini ukifikiria na hii mawazo ya hapa, unaweza ona kama mtu anaongea mambo ya hanadanganya ama hajielewi, lakini inafanyika hivyo. Kweli walienda pale na exactly vile waliambiwa. Walisema tumemuona, sijui wameenda wapi, hii ndio gari imetolewa number plate, sijui gari inapiga watu shock. Lakini wanasahau tuliambiwa mtamuona na hamtaweza kumtoa pale. Mtamuona akisafirishwa na hamtaweza kumuokoa. Madhabahu ni kitu ya maana. Uwe na shida, usiwe na shida, madhabahu ni kitu ya maana. And guys, mnajua Director Jay. Kama unajua Director Jay kazi yake, hapo piga like. As what I know and I believe in this, no matter the situation anapitia, no matter the condition ako sahi, kwa sababu I know ameumia. Amefanyiwa mambo mingi, amefanyiwa vituko na mawachawi na waganga, lakini cha muhimu wasiguze roho ya Director Jay. Hizo zingine ni vitu ambazo zinaweza sort out. Wasiguze roho ya Director Jay. Maombi yangu yenye nimeomba kupitia huyu bwana, nikikumbuka ya kwamba ako na bibi, ako na mtoto, wanamhitaji. Aliacha bibi yake akiwa mjamzito, Mungu akambariki. Kulikuwa na madhabahu ambayo ilikuwa imetolewa, hatajifungua. Kwa nguvu na uwezo na mamlaka za Mwenyezi Mungu alijiokoa. Kwa hivyo alijifungua mtoto. Kwa hivyo shetani hana nguvu, ila tu anakuja kutisha, kukustua, kukuogofya ili uweze kuwa na uoga, ili aweze kukamilisha mipango zake. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ukimlilia, ukimuita, ukimuweka mwanzo wa maisha yako, kila kitu itakuwa amazing. So guys, we know and we trust. Na kama unajua, ukiangalia kule kwa Dangadanga, yule pastor venye alifanya maajabu huko, utajua kuna mambo ya kiroho. Wewe hata ukuwe tajiri wa kiasi gani, wewe hata ukuwe uko na cheo kubwa, ama wewe ukuwe ni president, kuna mambo ya kiroho huwezani hata ukiwa na pesa bila kumwamini Mwenyezi Mungu. This is ni mambo amazing. Endeni kwa huko kwa Dangadanga, muone vile mambo ambayo ya kiroho inafanyika. You will not believe. Ma DCI na mabuduki zao na ma experience zao wanakaa vinywa wasi. Bunduki unakuta haitumiki. Our amazing God. So za muhimu kabisa guys, ni tuombee Director Jay, tuendelee na kuombea Director Jay, tuendelee na kuombea Senior Dave, kwa sababu mambo ni kama ni sasa imeanza. Yaani watu hawataki, wanataka kufanya maovu na wasianikwe. Yaani wanataka ati live my life alone. Na ile life unasema iachwe ni ile ya kuiba watoto ukiwachinja na kuwatoa makidini. Hiyo ndio unasema my life. Wacha kazi zako ziendelee. Unaingilia kazi zangu. Hizo ndizo kazi zako. Kuumiza watoto wa watu, kuumiza wasichana wa wenyewe. Hiyo ndio unaita kazi yako. Ushindwe sana katika jina la Yesu. But guys, kitu ingine unakuta hawa watu wanatumika. Hawajielewi kwa sababu ukiona OT. OT ni jamaa anaweza kuwa mtu mzuri sana. OT anaweza kuwa mtu mzuri sana, lakini yale madhabahu yenye alitolewa kumtoa huko ni gharama. Nani atamgharamikia ili amkomboe? Hao watu wote, hata huyu DCI George anastahili madhabahu. Director Jay akitolewa huko anastahili madhabahu. Yafunjwe ili mtu awe huru. Na ndio unaona hao wote mpaka champi. Mtu unatoka unakuta hukufanyiwa madhabahu, unajikuta umerudi. Madhabahu lazima. Na guys, mkiangalia kwa wachawi, wachawi ni watu ambao wanajituma sana na madhabahu. Na kwanza hao wanatoa madhabahu ya damu ya mtu. Kwa nini wakaa wakiona mambo zao ni kama zinaenda ku go down? Unaona mtu wanatoa wachawi, wanatoa madhabahu. Kwa sababu wanajua madhabahu iko na nguvu. Madhabahu inainua kiwango, na sisi kama watu wa Mungu, sisi tunatoa dhabihu, tunafaa kutoa dhabihu. Ukiona mambo yako kwako inaenda mrama, simama kwa madhabahu, toa, lazima ugharamike. Kama unataka maisha yako ikae salama, lazima ugharamike. Chochote kile, toa, amua, decide. Jua hii ni madhabahu nimesimamisha kwa familia yangu. Wale wachawi ambao wanazunguka usiku wakiroga watu, wale maadui ambao hawakutakii mema, wakienda kwa mganga wanasema tunataka huyu asabaratise, hizo pesa zake ambazo anapata tunataka zisimsaidie. Anatoa dhabihu, anagharamika. Wewe uko hapo unang'ang'ana na kazi zako, unaona mambo zako zote zimeenda mrama. Unapata pesa lakini huwezi ukasimamisha dhabihu mbele za Mwenyezi Mungu. Simama na dhabihu. Simama na dhabihu. It doesn't matter ni kiwango gani. Ama uende mtu akwambie unatoa dhabihu ya 30,000 na ni zile hata huna, hata mshahara yako haifikishi hicho, utatoa wapi? Decide in yourself. Bora utoe kitu ambacho unasikia kimekugharimu. Wacha nikwambie, unaweza kuwa na 1,000. Kwa hiyo nyumba huna chumvi, huna chakula. Useme Mwenyezi Mungu, nasimamisha hii 500 ama natoa hii 1,000 kama dhabihu ya kusimamisha familia yangu. Mungu anakuangalia, anaona huyu hana wapi, hana wapi. Ni hiyo tu alikuwa amebakisha nayo na imemuuma, hatalala njaa kwa hiyo 1,000 kupeana. Hiyo ni dhabihu ambayo iko na uchungu kwa sababu umefunga kila kitu. Mungu atuwezeshe kusimama na mafamilia zetu na kusisimamishia madhabahu Tukae salama, tusiimbiwe na waganga na wachawi, kwa sababu hii kazi ya kuimba watu na kwenda kumatoa viungo vya mwili, hiyo ndio hizi business inafanyika for now. Hakuna kitu na gharimu. Na unasikia watu, mtu akisema mimi sijaua, lakini alilipwa aende ashike mtu nyara apeleke akauawe, akalipwa pesa, na anasema hajaua. Mimi sikuua mtu. Hiyo ni kazi kana kazi ile zingine, hizo ndizo lugha wanaongea. Ati hiyo ni kazi kama kazi ile ingine. Uchukue mtoto wa mtu upelekee mtu akatolewe kidney, ulipwe, then unasema hiyo ni kazi kama zingine. Jameni, tunaelekea wapi? Tunaelekea wapi jameni? Watoto wameisha, watoto wameuawa, wamekidnapiwa, wamewekwa matanki, wanajaa hivi, wanangojea kusafirishwa. Na mtu anasema hiyo ni kazi kama zingine, ati ni kujituma. Ulisikia wapi?